Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hapa kuna judge ambaye ameamua kuambia kina William ukweli and anazungumzia idara ya ulinzi ambayo inaongozwa na Waziri Murkomen. Murkomen ndo waziri wa masuala ya ndani, CS wa Interior. Ambacho anasema huu judge ni kwamba kuna tabia fulani unakuta mabosi wa hawa maafisa wa polisi wanatumia transfer kama punishment. Yaani huyu hapa Mr. Double J kama ni polisi ambaye anafanya kwenye kituo cha polisi ambacho kinapatikana labda tuseme Kibera. Anapelekwa huko Mandera huko kwa boda huko ambako kuna kuwaga na vita huko. Sasa anatolewa kwa sababu labda nilifanya makosa au kuna kitu sikufanya vizuri, ndo wani punish. Yaani ndo ionekane punishment, au mimi na mimi ni feel kabisa hapa wameniweza, wananitoa wananipeleka huko ambako watu wanapigana. And huyu judge ameieleza vizuri kabisa and anasema kama wakiendelea na tabia hii hapa then wataendelea kuharibu vitu vingi sana. But hebu mimi nizungumze kitu before nikupe hii case, kwa sababu kuna afisa wa polisi ambaye yeye ameshtaki mabosi wake. Amechoka kuvumilia and he was like hapana, enough is enough. Yani mmenizungusha ya kutosha. Hamwezi mkawa mnanihangaisha hivi wakati kama kweli nilifanya makosa bwana, simfuatilie, iangaliwe. Kama nina shida hapa na pale tuongee, sababu anaamini kila makosa ina adhabu yake, au sio? So lakini mimi nataka niseme hivi, kama polisi kafanya vibaya kwenye kituo fulani, mbona unampeleka kwenye kituo kingine? Yaani hiyo sasa ni punishment aina gani? Kwa sababu kama nimefanya vibaya kwenye hii station hapa, si mimi nafanya hapa kwenye hii station, mimi ni AP au mimi ni polisi, si okay, ina depend na nani nafasi yangu kama polisi. Unanipeleka kwenye kituo kingine kwa sababu gani? Na kweli kama mimi ni mbaya ndo niende tena niharibu huko? Sina haribu huko. Sasa kama mimi ni mbaya unanipelekaje huko? Ndo niende niharibu huko, si ndio? So umeisolve vipi hiyo? Hata onge tu kweli, mimi polisi mbaya, sijafanya vizuri hapa, unanitoa unanipeleka kwenye kituo kingine. Sasa si huko huko pia nitafanya the same same thing. Mbona tusisolve tu tukiwa hapa kwenye kituo hiki? Yaani kama mimi mwenyewe ni kuacha kazi, kama ni kufuta nifutwe kuliko kupelekwa kwenye kituo kingine. Si ni kama kuhamisha shida unapeleka sehemu nyingine. Or sasa kuna or hivi vituo vina utofauti. Kuna vituo vingine hata ukifanya makosa there is no problem. Kuna vituo vingine ukifanya makosa huruhusiwi. Unajua sometimes pia vitu vingine lazima vieleweke. And akina Murkomen na timu yake yote kwenye idara ya ulinzi, kumbe hata nimekuja kugundua maafisa wa polisi wanapitia muda mgumu sana. Sio wote, and tunapozungumzia idara ya ulinzi, hawa watu wanateswa pia at some point. Sema wakubwa ndo wanaishi maisha mazuri, wana mahusiano mazuri na baadhi ya viongozi kwenye serikali, kwa kuna vitu vyao vya kwao vinaingia vizuri, lakini sio hawa maafisa wengine wadogo wadogo. Hawa wanakuwa punished. Mtu anapelekwa sijui msitu gani huko kama punishment. Sasa huyu mtu ambaye unampa transfer kwenye sijui wapi huko kwa sababu unampunish, ana familia, watoto wanaenda shule. Kuna wengine hawatakagi kuacha familia zao nyuma, wanatakaga wakienda huko wanaenda na watoto wao, wanaenda na familia. But nowadays inakuwa ni vigumu kwa sababu hata hujui utapelekwa wapi next. Inabidi mtu mwache mke wako na watoto wako sijui wapi na wapi na wapi. Maafisa wa polisi wanapitia shida. Sema hata humo humo ndani waga wanafanya ma protest na nini, lakini zile brothers, sasa kwani tunafanywa hivi, mbona hivi, pole hivyo kimya kimya. Kwa sababu sasa ukifanya hivyo unafutwa, kwa sababu siku hizi watu wako wengi, unatoka hivi mwingine analetwa very fast. So maafisa wa polisi wanaonaga heri bwana nivumilie nisije nikaingia kwenye shida ambazo zitanicost mimi mwenyewe nina familia, watoto wangu wanaenda shule na mambo kama hayo. Kwa mimi naitegemea hii mshahara, kwa mimi acha ninyamaze tu. Lakini sio vizuri, sio vizuri. So nataka usikilize hii kesi vizuri, na hii kesi naomba waisikilize pia kina Murkomen na kina Ruto, and wanaifanya wakijua. Inawezekana Ruto hajui, lakini hawa kina Murkomen kuna baadhi ya watu ambao wako hapa chini wanavifanya hivi vitu na inatakiwa kustop, kwa sababu tukiendelea hivi then ni vitu vingi sana vitaharibika. So the Employment and Labor Relations Court in Nairobi has cautioned police leadership against using transfers as a tool of discipline or harassment.
The warning was issued in a case where a serving officer challenged a move that would have seen him redeployed only 3 months after taking up a new posting. The court ruled that frequent and premature transfers can amount to unfair labor practices and violate the constitutional rights of officers and their families, particularly where they disrupt schooling and family stability. The case was filed by Corporal Martin Paul Geoffrey, a police officer who has served in the National Police Service since 2008. Geoffrey, currently attached to the Directorate of Criminal Investigations, that's DCI headquarters, Anti-Abductions Unit, told the court that although transfers are expected within the service, his sequence of movements over the years had become excessive, disruptive, and lacked fair administrative justification. He traced his troubles to earlier stations, stating that he had served in Isiolo, Mandera, and later Buruburu Police Station after returning to Nairobi. However, he claimed his posting history took an unusual turn after a personal dispute with a colleague, one Sergeant Sheila Kipsoi, who works within the Anti-Narcotics Unit. The petitioner states that he disclosed to his superiors that sometime in 2016, he had been wrongly accused by the said Sergeant Sheila Kipsoi and charged in Milimani Magistrates Court in criminal case number 1381 of 2016. He was acquitted but was then immediately transferred from Buruburu Station to Mandera, the judgment states. The move, he alleged, marked the beginning of repeated relocations. From Mandera, Geoffrey was later moved to Gatundu in Kiambu County, then Mugutha Police Station, before finally applying for and successfully securing a transfer to DCI headquarters after undergoing a competitive process that included an interview. He took up the role in late 2024 and had only served there for about 3 months when he received communication that he was being moved again, this time to the anti-stock theft unit. The officer challenged this latest transfer, arguing that it violated Chapter 72, Paragraph 6(2) of the National Police Service Standing Orders. He argued the chapter provides that an officer should serve in a duty station for at least 1 year before being considered for another deployment. He further cited Article 41(1) of the Constitution on Fair Labor Practices, Article 47 on Fair Administrative Action, and provisions of the National Police Service Commission Transfer and Deployment Regulations 2015, which require that transfers be fair, transparent, and justified. Geoffrey argued that the transfer pattern had taken a toll on his family, as each move forced him to relocate his children and disrupt their school calendar. He also asserted that the transfers appear targeted and punitive, rather than driven by operational needs. The respondents, NPS, IG, DCI, did not file a response to the application and petition despite service, it further reveals. The matter proceeded unopposed, with the court relying solely on the documents and submissions filed by the petitioner. Justice Matthews Nduma, in his judgment, agreed that the officer's transfer record pointed to an unreasonable pattern that went beyond normal administrative reshuffles. The court noted that Geoffrey had barely settled into his new role at the DCI headquarters after a rigorous application process before being handed another transfer. The manner in which the petitioner has been frequently deployed and transferred suggests that the transfer is being used as a disciplinary measure which should not happen, Justice Nduma said. He added that such conduct constitutes harassment, affecting not only the officer but also his family emotionally, financially, and educationally. The judge emphasized that discipline within the police service must follow due process, not informal administrative actions disguised as redeployment. He stated that the Constitution does not abandon police officers' rights simply because they work in an uniformed and a hierarchical command structure. If the National Police Service has any issue with the discipline or performance of the petitioner or any police officer, For that matter, transfer is not the go-to measure, he observed. Accordingly, the court squashed the transfer and ordered that Geoffrey remain at DCI headquarters as part of his relief sought. The judge also issued a declaration that the attempted transfer was unlawful and unconstitutional, violating the Constitution and the standing orders requiring a minimum posting period. The National Police Service was also directed to pay the costs of the petition. However, the court declined to award damages or grant broad restraining orders. Kwa mtu ambaye ameisikiliza vizuri kesi hii, tuko sure sasa hivi kwamba maafisa wengi sana wa polisi wanapitia shida sana. Kwa nini? Tuna uongozi mbovu. Hivi ni vitu ambavyo havifai kufanyika, lakini vinafanyika kwa sababu kuna wakuu ambao wao ndo kila kitu. Huwezi ukawaambia, ukiwaambia inakuwa ni ishakuwa nchi ambayo kila mtu anafanya chochote ambacho anataka kufanya, so long as uko kwenye ofisi na kwenye level fulani ambayo sasa huwezi tena ukamwambia kitu. Hivyo ndo viongozi wetu walivyo, by the way. That's what's happening. And mimi sitaki kuongea mengi. I hope taarifa imefika sehemu ambapo inatakiwa kufika and inatakiwa wafanye the right thing. That's the only thing I can say right now. Nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.